Bwana, tukianzia hapa kibongobongo, msanii kutoka nyimbo za Singeli ambaye napenda kumzungumzia Dullah Makabila. Dullah Makabila kuna vitu ambavyo ameweza kuzungumza baada ya nyimbo yake ya Moyo kutamba sana na vitu vingine vingi vingi vingi, lakini leo ameweza kuzungumza na waandishi wa habari katika mahojiano na hapa na pale, wakazungumzia ile nyimbo ambayo imepita kuhusiana na tunzo, kwamba kipindi kile ambacho aliweza kuzungumza masuala ya tunzo, je, ilimletea kitu chochote kuhusiana na yeye na wasanii wenzake kutokana aliweza kuwataja, lakini pia ameweza kuzungumza kwamba mtu ambaye aliweza kumletea gumzo au kumletea shida kwake ni baada ya kumtaja Alikiba kwamba anampa tunzo ya ujeuri, ambacho kilisababisha kwamba Alikiba kutaka kumpiga, yani kutaka kumdunda, lakini alisema kwamba bwana, niliweza kumwomba msamaha, lakini Alikiba pia aliweza kukunjua nafsi, ni mwisho wa siku tukasameheana.
Ali bwana, mimi sitaki kumzungumzia Ali, alitaka kunipiga, inaongea kabisa na Watanzania wajue. Kisa nimesema tuzo ujeuri nampa. Kwa mimi Ali sitomuimba kwenye nyimbo yote. Sawa, sitomuimba kwa sababu Ali analeta utevi kwenye sanaa. Mbona wenzio wamekausha? Mbona wenzio hawajaniambia mikwala? Sababu kuna picha nilipost ile kamliona kama nanyosha kidole pale, Ali alishabadilika pale.
Nataka kutwangi.
Nilikuwa nataka nipigwe na ningepigwa, najua wale watu vijana wake wale wanavyomwogopa, asingenitetea yote. Kwa Mungu tukaleta neema zake, neno langu la thamani akalielewa, ndo aka cool down.
Okay.
Ila nilikuwa naumia vibaya mno.
Na hii ni Proud Africa TV, usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili wa kwanza akupata info zetu kutokea hapa hapa Proud Africa TV.